Kangangu, Maragua katika kaunti ya Murang'a wanahofia kuzuka kwa magonjwa yanayosambazwa na maji baada ya visa kadhaa vya kuendesha, kutapika na kuumwa kwa tumbo kuripotiwa baada ya kunywa maji kutoka mto wa Mukawa ambapo kiboko alifariki takriban wiki moja iliyopita na mwili wa mnyama huyo ukiendelea kuelea majini. Wakazi hao wamesema kwamba wanahofia maji hayo huenda yakachafuliwa, kwani walioathirika waliripotiwa kutumia maji ya mtoni kwa matumizi ya nyumbani na baadaye kutafuta matibabu katika hospitali ndogo ya Gikono. Wameshutumu shirika la wanyamapori KWS kwa kupuuza kilio chao, kwani kisa hicho kiliripotiwa mwezi Agosti bila hatua kuchukuliwa, huku mzoga huo ukiendelea kuoza na kunuka.
Sasa hii kiboko sisi tunasumbukana naye, na kitu moja ile iko hii kiboko tangu ikufe haijaitolewa hapa kwa maji, na ni watu wengi sana wamekuja kuiona, na hakuna mtu anafikiriaga mambo yetu sisi kama sisi watu wa Kangangu. Naumwa ni tumbo, nimeenda hospitali, kila kitu ni, hata nina shida kwa nyumba ni kuhara na hara, na hawa watu hawawezi fikiria maneno yetu.
Serikali inasahau sisi kabisa kwa sababu haina maji ya kunywa, haina barabara, hata kila kitu haina, shule iko mbali, tuko na shida. Tunataka mtusaidie.
Naam, taarifa hiyo mtazamaji kwa sasa ina